Kijana, usikimbie.
Wewe ni nani?
Mimi ni malaika, mimi ni malaika. Siku zako bado kabisa. Hicho unachotaka kukifanya sio kitu kizuri hata. Na ukijiua umemuua shangazi yako pia.
UCHAWI WA DUNIA, UCHAWI WA DUNIA.
Sasa kitu ambacho nakitegemea mimi sasa ni kipi tena? Kama ni shangazi siko naye, na kama ni mganga amenikataa, nitaenda wapi tena mimi kwa kwenda? Aya, tena lingine, nikisema naenda nyumbani, maozaoza ambayo nayaona hata sijui ametokea wapi. Nyumbani nimebaki mimi peke yangu tu, hata mahali kwa kutafuta chakula ni wapi? Nimeona tu heri basi mimi kuishi kuteseka sivyo, afadhali niende kujifunga tu kamba yangu ili nisione mateso ya mbeleni pia. Haya ambayo amenikuta yametosheka, afadhali niende kujiua.
Mimi niliambiwa huu uchawi uko na faida. Sasa hii hata hiyo faida yenyewe sioni kwa wapi. Maana nikiangalia hiyo faida ni kunyanyasa watu tu. Hao wachawi wananiuzi mimi. Natamani yani ningekuwa na mabawa nikaenda kumsalimia Mungu. Alafu huyu mganga ni msaada mkubwa sana kwangu. Huyu mganga atakuwa amebaki kule kwenye ule msitu kweli? Na kama amebaki kule kwenye ule msitu, na mimi ndo nilimkimbia sasa. Na shida nilimpatia mimi. Kiufupi mimi ndo nilimuingiza kwenye msitu. Sasa akija akitoka yule, si ataniua kwanza mimi. Hapa inabidi nimsaidie huyu.
Mungu, naja kwako. Hata kama niko na madhambi, lakini naomba unisamehe, uniandike kwenye kitabu cha uzima. Maana mateso yako yamenishinda.
Kijana, usikimbie.
Wewe ni nani?
Mimi ni malaika, mimi ni malaika. Siku zako bado kabisa. Hicho unachotaka kukifanya sio kitu kizuri hata. Na ukijiua umemuua shangazi yako pia. Siku zako za kuishi bado ziko nyingi sana. Na ukijiua wewe utakuwa umemuua na shangazi yako pia. Inabidi upambane, wewe ni mwanaume. Hii ni uchawi wa dunia. Inaitwa kufa ufi, lakini cha moto utakipata. Mimi naondoka, lakini naomba uzingatie nilichokwambia. Ubaki kwa
Safadhali ningekuwa nimemwambia basi anibebe tuende sote yani. Basi rudi unibebe, mimi nimechoka huku. Malaika rudi unibebe. Sasa ndo naona kufa sasa.
Bidi nirudi kule kwenye ule msitu, angalau nimtoe mzee Matantarira. Na huyu mzee Kamba amepotelea wapi siku hizi? Maana simuoni. Lakini wacha nisimtaje sana, maana ukimtaja yule ndo ashafika. We, mimi ananiuzi huyu. Natamani ningekuwa na nguvu nyingi nimnong'oneze. Sasa itabidi nianze safari niende huko huko mpaka nimtoe mganga tu.
Sasa itabidi nifanye jambo, maana Waswahili wanasema ukicheka na nyani utavuna mabua. Na huyu mzee Kamba huyu, nikimchekea huyu, siku ya siku atakuja nimwage upupu. Alafu kitu kingine cha kufanya ni kumsaidia huyu shangazi yake Charles. Itabidi nimsaidie, maana anateseka sasa. Mwezi unaenda wa pili na hatoki kwa mtu, hata sijui anakula nini, maskini ya Mungu. Mzee Kamba lakini ana roho mbaya huyo, mzee Kamba roho mbaya huyo, lakini hata siongei mengi, ako na siku yake huyo, atakuja ajute.
Atakuja jute, atakuja juu kama mimi ndo yule mganga wa Tantarira, ukipenda niite Kandonga.
Nani?
Kelele huko nje, lakini hata kusikia usikii. Jana amekuwa mjeuri sana siku hizi.
Pole mganga. Mara asubuhi. Tena mganga mahali basi tukae.
Ndo mimi nimefika sasa hii. Niambie kile kitu ambacho ulikuwa unataka kuniambia ile siku.
Mganga, mimi nilikuwa na wazo ambalo nilikuwa nataka nikupatie, lakini nikakuona kwa haraka sana. Mganga, mimi ndo nimeambiwa wewe ndo unaweza mtoa shangazi yangu wala kumponyesha shangazi yangu.
Sawa, tuachane na hayo. Hii asubuhi asubuhi mbichi ilikuwa nafanya nini?
Kivipi mganga?
Asubuhi asubuhi mbichi ilikuwa kwenda kufanya nini kule kwa msuto? Wajizima data.
Hata sielewi kwanza.
Uelewe. Hujui chochote. Hebu angalia pale. Ni nani yule? Kama si wachura cha masikio matatu. Niambie basi. Kijana, upo mwanaume. Tekana upambane. Takuzilazalaza tu kama bwege vile. Sasa niuzi wewe, niuzi wewe. Ile na ile mada.
Mganga, nakuomba unisaidie kile ambacho kimetokea chote. Mimi nilikuwa niko peke yangu, sasa nitafanya nini? Teseka na teseka, shangazi sijui ako wapi.
Hata kama jua siku zako za kufa hazijafika, ulikuwa utateseka hivyo hivyo. Ulikuwa utakufa pale.
Nisaidie mganga. Yote tisa mganga, la 10. Naomba unisaidie kuhusu shangazi yangu. Yote yamepita hiyo. Na nakuomba unisamehe. Na pale nilikuwa nafanya hilo jambo pia pametokea malaika. Na akaniambia pia nisijiue. Maana hata nikijiua pia nitakuwa sijafanya kitu chochote. Sasa nakuomba mganga unisaidie kuhusu shangazi yangu. Ni uchungu tu.
Sawa. Kwa siku ya leo sina budi kufanya hizo kazi. Acha kajiandae, nikirudi tutaenda. Sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Nenda zangu mimi.
Huyu mganga naye.
Hapa hakuna la kupoteza hapa. Acha niongoze akafuata ile dawa nisaidie yule kijana, kwa sababu shangazi yake anateseka kweli. Lakini nikimtoa yule lazima atafanya jambo pale, maana hana hata bwana. Nilipina ukweli wa mwaka mzima, itawezekana.
Mganga,
Unajuaje?
samahani kidogo,
Ila samahani, sasa ilikuwa sina mudi kuongea na wewe kwa sababu niko na msafara mrefu.
utanisamehe kwa sababu sikutegemea kama nitakukuta hapa. Nilizani bado uko kule kwenye ule msitu, kumbe umefanikiwa kutoka mganga. Hilo ni jambo la heri kabisa. Mimi nilitolewa na mzee Kamba. Wewe uliwezaje kutoka kwenye ule msitu?
Pia mimi ni huyo huyo tu mzee Kamba, hakuna mwingine.
Mzee Kamba amekutoa?
Yeah.
Sasa
Ama labda waje naongea lugha ya Kiswahili, labda naongea kikwetu basi, kama hujanielewa.
nimekuelewa, kwa sababu mimi hakunitoa tu ili niweze kuishi, amenitoa kwa kazi yake binafsi. Sasa mimi ameniagiza pete ambayo kwa akina Charles. Sasa mimi najiuliza hiyo pete nikimpatia nini kitatokea?
Pia mimi alinitoa kwa kazi maalum, ile ile pete, na hiyo pete ya kwangu siwezi kampatia kizembe, kwa sababu ile pete ya kwangu siwezi mpatia kizembe,
Ina maana ile pete ni ya kwako?
ya kwangu. Hata wewe ukaenda huwezi kuichukua kirahisi.
Sasa tunafanyaje mganga?
Tujiunge tuwe yule shangazi wa Charles, halafu tujiunge mara ya pili, tumuue yule mzee Kamba atoke kwenye hii dunia, atuache dunia yetu tutambe.
Hilo limeisha mganga.
Kwa hiyo machache, kwa heri, tutaonana.
Unaenda wapi?
Nisubiri hapo hapo, naenda kuchukua dawa, nitarudi muda si mrefu.
Hilo limeisha. Wai. Ni kwa kuwa huyu mzee Kamba ananiuzi. Yaani natamani nimnong'oneze kabisa. Ile siku ya mwisho ambayo tutakuwa tunamuua, natamani nichinje kuku. Maana wewe mzee Kamba amekuwa kamba Mungu hivi. Siku moja huyu mzee Kamba yaani nimuue, tena siku ya kumuua ni
Watu wakufa wako duniani,
mama, macho yangu unaota.
watu wakufa wapo duniani, watu wakufa bado wako hai.
Sasa mama, mama, hivi ndoto yangu naona.
Sasa hii dawa itaponya yule shangazi wa Charles, itamponya hii, Tamponya hii. Lazima apone. Siwezi shindwa lolote. Mimi ndio yule mganga wa Tantarira. Siwezi shindwa mimi. Kama bwege vile. Muda si mrefu anaambia nisubiri. Akawa kaenda wapi na mia moja na moja. Mambo yake huyu ya kijinga kweli. Ila acha achana naye. Acha pia pake viatu. Bila shaka inawezekana kimbizwa na mzee Kamba huko. Anaonekana amemtaja sana. Na mzee Kamba siku zote waga hatajwi. Ila bado sina viatu. Mwaka huu atankoma. Bado mtaani ana tabu.
Yaani macho yangu ama naota hivi nilicho.
Wewe na mia moja na moja vipi? Mbona umenikimbia? Kulikoni? Kulikoni?
Afadhali umekuja mganga, afadhali, afadhali.
Muda si mrefu anaambia na kusubiri. Narudi hakuna mtu. Kulikoni?
Kiuno baba, kiuno kimevunjika hiki.
Na bado.
Tatizo ni mzee Kamba.
Haya, niambie, umepatwa na nini?
Nimekutana na mzee Kamba,
Mzee Kamba tena?
nimekutana na mzee Kamba tena, amenipa onyo tu ambalo hata hakuongea, mimi mwenyewe nimejua.
Achana naye, mimi dawa nimepata. Ndio hii. Itabidi twende huko kwa Charles.
Na akitokea huko sasa,
Ah, hawezi akatokea bwana.
basi twende zetu.
Twende. Hamna nguvu.
Ningekuwa niko na nguvu, si ningepotea kutoka huko. Hii inaitwa chelewa chelewa, matumbo ataoza.
Nani? Ah, wewe mganga umerudi?
Kwa viatu. Viatu. Sasa la kufanya kijana, na kuomba ukae mbali, kwa sababu kwako na kazi kubwa sana. Nifanye kazi ipasavyo. Umesikia kijana?
Sawa sawa mganga.
Utatoka shangazi leo, utatoka.